Wito umetolewa kwa washiriki wa kanisa la Waadventista Wasabato jimbo la kati mwa Tanzania CTF kuongeza kasi ya ununuzi wa vitabu vya utume na kuweza kuvisambaza katika maeneo na taasisi mbalimbali ikiwemo bungeni, sokoni na magereza, ili watu waweze kujua ukuu wa Mungu kupitia uinjilisti wa vitabu na kujiepusha na madanganyo ya siku za mwisho. Wito umetolewa kanisa la Waadventista Wasabato Ntyuka jijini Dodoma na mkurugenzi huduma za uchapishaji kanisa la Waadventista Wasabato jimbo la kati mwa Tanzania CTF Mchungaji Harlod William Lissi katika hitimisho la juma la uchapishaji lililoanza April 9 hadi 16, 2022.
Upande wa kanisa la Dodoma Kati, washiriki wamenunua vitabu ambavyo wamejielekeza kuvigawa, vingine vitakwenda bungeni kuwagawia waheshimiwa wabunge na vingine wanapeleka katika gereza la Isanga, na vitabu vingine vimepelekwa katika chuo cha St. John na maeneo mengine. Kila kanisa lilikuwa na programu yake. Na kwa upande wa hapa Ntyuka, washiriki wamenunua vitabu ambavyo wanaenda kuvigawa katika maeneo mbalimbali ambayo kanisa limepanga kwenda kupeleka. Kila kanisa lilikuwa na lengo lake. Tulilenga kwamba kila mshiriki angalau anunue kitabu kimoja na kuendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kanisa mahalia, na kila mshiriki, kila kanisa mahalia mshiriki angalau anunue kitabu kimoja na kuendelea. Kwa hiyo wengine wamenunua vingi.
Katika mahubiri yake Mchungaji Lissi ametahadharisha waumini kuwa makini katika siku za mwisho zilizojaa misukosuko na manabii wa uongo.
Sasa pamoja na hatari hizi ambazo nazigusia, kuna hatari mbaya zaidi inayotishia au inayoangamiza mioyo ya watu wengi. Hiyo ni hatari katika mambo ya kiroho, mambo ya dini, mambo yanayohusu imani. Hiyo nini? Ni hatari ya kupotezwa katika mambo ya dini, mambo ya imani. Hii ndio ile inayoitwa madanganyo ya shetani ya siku za mwisho, hali ambayo itawafanya waumini wengi waache imani, hata ya yakini walio wateule wa Mungu, wakafuata mafundisho ya uongo yanayodanganya.
Nao baadhi ya washiriki wa kanisa la Waadventista Wasabato Ntyuka jijini Dodoma, akiwemo Mwita John pamoja na Monica Wijila, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli leo imekuwa ni siku nzuri sana, siku ya uchapishaji, kwa maana ya kwamba kumekuwa na juma zima la kuweza kuzungumzia kuhusu machapisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini basi leo kwa namna ya pekee Mchungaji Lissi ameweza kuzungumzia kuhusu pia manabii wa uongo.
Kwa majina naitwa Mary Kulijila, ni mkuu wa idara ya uchapaji katika kanisa la Ntyuka, jimbo la kati mwa Tanzania. Tumeweza kupata masomo mbalimbali kwa mfululizo wa wiki zima, lakini kwa neema ya Mungu siku ya leo tumeweza kupata somo kupitia kwa mchungaji wetu ambaye ni mkurugenzi wa uchapishaji CTF, ambaye somo limetubariki likitusisitiza ni jinsi gani tunaweza kuepuka uongo wa shetani kupitia kusoma neno la Mungu.
Naitwa Mwalimu Asha Mbwambo, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato la Ntyuka lililopo Dodoma mjini. Ninawaasa Wasabato wenzangu na wengine ambao pia sio Wasabato wasome maandiko mbalimbali. Tusome sana, kwa sababu unapokuwa umesoma maandiko na ukaelewa vizuri huwezi kudanganywa.
Naitwa Jeremia Mbwambo, miongoni mwa wazee wa kanisa la Ntyuka. Leo tumekuwa na sabato ya pekee sana, sabato ya uchapishaji. Na kimsingi kama kanisa letu tumeendelea kuwa na mipango na mikakati ya kuwafikia watu ambao sio wa imani yetu kupitia vitabu ambavyo vimelenga kuwafikia. Kwa leo tumehitimisha tukiwa na vitabu karibia 150, lakini pia tumepata keshi na ahadi ambayo muda si mrefu vitakuwa vikinunuliwa hivyo vitabu na kufikishwa kwenye maeneo husika ambayo tumeyakusudia, hasa ni maeneo ambayo yanatuzunguka, lakini pia pamoja na maeneo ambayo makundi yetu yapo.
Juma la uchapishaji limeanza Aprili 9 na kuhitimisha Aprili 16, 2022, ambapo limekuwa na mafanikio makubwa ikiwemo upelekaji wa vitabu vya utume vikiwemo Sabato ya Kweli, Nuru Safarini katika maeneo na taasisi mbalimbali ikiwemo bungeni, magerezani, sokoni na vituo vya mabasi. Lengo ni watu kumjua Mungu wa kweli na kujiepusha na mafundisho uongo katika siku hizi za mwisho.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgalafoni.